Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa John Mongella, ninawakaribisha sana Miss Jangle ambao ni washindi kutoka katika nchi 8 duniani ambao leo wamefika katika mkoa wetu wa Arusha. Hawa wageni wamefika katika nchi yetu kwa maana ya kuja kupita katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameyapita wakati akitengeneza filamu ya Royal Tour kwa ajili ya kuvutia au kwa ajili ya kutangaza utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Hili ni jambo kubwa, na hawa ndugu zetu ambao wameanza hii project wameona umuhimu wa kipekee katika kuisupport hii project ili tuwe na mwendelezo wa kutangaza vivutio mbalimbali tulivyonavyo katika nchi yetu. Tuna vivutio ambavyo baadhi Mheshimiwa Rais alivipitia, lakini kuna vivutio vingine ambavyo Mheshimiwa Rais hakuweza kufika kwa sababu ya muda na shughuli ambazo nyingi anazo kama rais. Hivyo ndugu zetu wataanza kupita katika maeneo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais aliyapita kwa maana ya kusisitiza na kutangaza kwa undani zaidi juu ya utalii tulionao hapa Tanzania. Lakini baada ya hapo wataendelea pia katika maeneo mengine ambayo Mheshimiwa Rais hakuweza kufika ili kuwaonesha ulimwengu jinsi gani tuna utajiri wa vivutio mbalimbali. Lakini kitu kikubwa sana ambacho wanakwenda kukifanya ni kufanya utalii wa madini tulionayo Tanzania. Ukiacha madini ya rubi, dhahabu, almasi, green tourmaline na mengine, lakini tunayo madini ya Tanzanite ambayo ni madini pekee ulimwenguni yanatoka katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama serikali tunaunga mkono juhudi zenu za Miss Jangle na tunawapongeza sana viongozi wa Miss Jangle kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na ninafahamu kwamba Wizara ya Utalii ipo na itaendelea kwa support katika kwa jinsi moja au nyingine, hilo sina shaka. Nia ya Mheshimiwa Rais ni kuona utalii unakuwa unaongoza katika kuingiza kipato katika pato letu la taifa. Kwa hiyo kwa juhudi zenu ambazo mnazichangia, ni matumaini yetu kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya 6 yatakwenda kufikiwa katika sekta ya utalii.
Mbele yako hapa ni washiriki wa shindano la Miss Jangle International, shindano ambalo lipo kwa ajili ya kupromote Tanzania Royal Tour, ambapo lina washiriki wapatao 50 kutoka nchi mbalimbali duniani. Lakini katika siku ya leo tuko na washiriki wapatao 8 wakiwa na judge kutoka Spain. Kilichopo ni kwamba washiriki tulionao kwa sasa hivi katika hii pre-event tour wanatoka Spain, ambapo tunaye Miss Europe mwaka 2019. Yeah, naweza kuona yuko hapa Miss Zulena from Spain. Vile vile tunaye mwakilishi mwenyeji ambaye ni mwenyeji wao hapa, Miss Doreen, Miss Tanzania. Vile vile tunaye Sarah from Czech Republic. Vile vile tunaye mwakilishi wa Miss Jangle International from Equatorial Guinea. Kwa kipindi walikuwa kwa kipindi cha wiki 2 na watapita katika mbuga za wanyama ambazo za Serengeti, Ngorongoro, wataenda Zanzibar na vile vile wataweza kupata nafasi ya kufika katika mgodi wa Mererani ambao ndio chimbuko la madini adhimu ambayo yanapatikana only Tanzania. Kwa hiyo kutakuwa na ziara ya namna hiyo, lakini kama nilivyosema, haya ni maandalizi tu ya shindano kuu kubwa ambalo litakuja kufanyika baadaye la Miss Jangle International.
Majina yangu ni Doreen Gibson, Miss Jangle Tanzania 2022. Mimi pamoja na warembo wenzangu tunamuunga mkono mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika kutambulisha maliasili za katika nchi yetu pamoja na utalii kwa ujumla ikiwepo madini. Na pia tulipata fursa ya kutembelea vivutio mbalimbali ambavyo ni moja ya njia kwa hawa warembo wenzetu ambao wametoka nchi mbalimbali kututangaza na kuendelea kuongeza wageni wengi zaidi katika nchi yetu.
I'm really glad that I can meet those beautiful people around the whole world.
As I said, actually, I'm from the Europe, and I'm really glad that I actually met people from here, from Tanzania, from Africa. I already learned a lot, actually, especially from Maasai, because we were, for example, in Maasai market, and I was really, really glad, and I was really basically, I was glad to meet them because it was another culture.